Sema Harmonize anawanyoosha sana jamaa wangu. Harmonize ndo habari ya mjini. Harmonize anaiheshimisha Mbeya, sio mara moja, sio mara mbili. Akienda watu wanakuja kwa wingi, wanaitika kwa wingi. Wewe angalia hapa, nyimbo mzima unaimba wao tu. Ndio mwanamuziki anatakiwa hawe vile. Show zinatakiwa ziwe vile. Usimwagie watu maji, usilukeluke kama Masai, usitukane, usionyeshe mikono juu, weka simu juu, usiweka mikono juu, we fala. Mimi fala sasa. Hivyo kwa mfano simu kama hii hapa. Naona hii. Tajiri mimi kanipa hii. Huu mzigo nimetoa na tajiri. Mama nasema atumia Tecno, sijui atumia hii hapa. Pumbavu zenu wenyewe. Umeelewa sijui? Alafu mimi nifanye yeah. Ndoto yangu kwa pue. Nishatumia Tecno na mmeshanisema mitandaoni, sasa hivi nina kitu kikali. Nyosha mikono juu tafadhali. Kwani ukisema hivyo ninaondoka zangu. Najua huyu hataki amani yangu mimi. Anataka niende nyumbani nilie mimi. Mimi ujinga usifanye. Kwa hiyo Harmonize ni msanii ambaye yeah, wanaimba wao. Wao wananyosha mikono. Alafu wao ndio wasema imba muziki huu. Imba muziki huu. Sio yeye anawaambia nipige ngoma gani. No. DJ anaambia tulia.
Wasikilize.
Wasikilize hawa wauni. Hawa ndo Harmonize. Hawa ndo Konde Gang. Hawa ndo Tembo, hawa ndo Twiga. Wasikilize hawa.
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?
Ndio.
Harmonize bwana, mambo yalikuwa ni mazito Mbeya. Harmonize alivunja rekodi mkoani Mbeya, nyumbani kabisa kwa Rayvanny. Unadhani inaashiria nini na inaleta picha gani the way Harmonize anavyokubalika mkoani Mbeya, jinsi mafuriko kama yale? Karibu.
Wasanii wa Bongo Flava wajifunze.
Wasanii
Wa Bongo Flava wajifunze anachokifanya Harmonize. Harmonize anaiheshimisha Mbeya, sio mara moja, sio mara mbili. Akienda watu wanakuja kwa wingi, wanaitika kwa wingi. Wewe angalia hapa, nyimbo mzima unaimba wao tu. Nyimbo unaimba wao tu.
watu wana bengi tu.
Watu wana bengi tu. Babu vipi?
Mambo alikuwa anatikisa kichwa tu pale.
Anatikisa kichwa tu kama kipindi kile Mr. Blue. Unajua Mr. Blue mzuka ukimkuta anatikisa kichwa tu. Utikisiki mwili, kichwa tu kinatikisika. Wanayo wanalalamika kule. Ndio mwanamuziki anatakiwa hawe vile. Show zinatakiwa ziwe vile. Usimwagie watu maji, usilukeluke kama Masai, usitukane, usionyeshe mikono juu, weka simu juu, usiweka mikono juu, we fala. Mimi fala sasa. Mimi naona hapa tena upande wa pili ule ule.
Washa simu.
Na bwana huyu mwingine huyu wa huko huko. Washa simu wewe. Mimi na simu yangu nimenunua macho matatu, macho mawili. Nipeleke juu watu wapita nayo. Nikija atanilipa simu yangu wewe mpuzi. Simu juu, mimi ndo kwanza mikono chini kwa hapa. Nalinda mali zangu, kuna wallet yangu ipo, kwa sababu kuna watu wanakuja pale hawaji kucheza mziki, hawaji kwa sababu ya Makonde. Wanakuja kwa sababu ya kukwangua kwangua vitu vya watu, kupita navyo. Wewe hujui swala hilo? Wamejaa kibao kula kwa poaji. Kwa hiyo ukijichanganya tu juu, utaona. Huyo utamkimbiza wewe. Haya, Vani nigie simu yangu, Konde Boy nigie simu yangu, atajua kwanza ulikuwepo. Anaona kama namletea dharau. We. Hata Tecno yangu nimenunua laki, siwezi kupeleka juu. Nishindwe kumuona Harmonize YouTube, sio kweli. Kwa hiyo wajifundishe wasanii wa Bongo Flava. Vile Harmonize ameenda tu Mbeya, amepiga show. Hebu angalia ile show ndugu yangu. Watu wameitika, watu wa vigorofani huko. Wengine yaani wengine waning'inia hivi kama popo hivi. Sio unanielewa? Vani kafanya lini vitu kama hivi?
Vanny Boy.
Yes, ndio kwao kule. Lakini Makonde nimeshawaambieni, Makonde ndio ambaye anatuheshimisha kwa sasa. Mimi msikia juzi Master J hapo na mhoji.
Master J.
Anasema Harmonize ni msanii mkubwa sana kwa sasa. Na watu walikuwa hawajui kwamba Harmonize amekataliwa mara mbili. Watu wanajua mara moja tu ile. Kumbe ni mara mbili kakataliwa, lakini mtoto wa watu waliforce mwisho wa siku ile pale.
Kwenye BSS.
Mpaka sasa Master J mwenyewe anafurahi anachokifanya.
Master J anasema kwamba kwenye top 5 Africa Harmonize hakosekani.
Sasa je? Sio akosekani, yupo. Kwani katika nyimbo bora Afrika si yupo yeye? Au sio bwana? Yupo yeye.
Leo hii
Piano bora 10 Afrika, wa saba si yeye? Master J amekubali. Kwa hiyo mwisho wa siku sio kama Master J nani Master J alimkataa Harmonize kipindi kile. No. Alikuwa anamaanisha.
Leo hii Master J anamkubali Harmonize.
Sasa Harmonize yule kweli kipindi kile sasa unampitisha vipi rafiki yangu kipindi kile?
Malaika.
Basi sio malaika, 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 sio malaika. Au sio bwana? Bosi wangu. Haya, unaona sasa? Haya ndo maisha. Kwa hiyo sio kiane kukataa unamleta beef, no. Sio kiane kuambia ukweli unamkasirikia, no. Watu wengine wanakurekebisha. Kwa hiyo maana yake Master J na Salamu au sio bana?
Walikuwa wanamrekebisha, wanamtia speed yule mtoto afanye kazi. Mwisho wa siku yuko wapi?
Kumbe kukataliwa ndio kukubalika, eh?
Wewe ukiona mwanamke amekukubali, amekuongezea siku zako za kuishi. Amekukataa, sema alhamdulillah rabbil alamin Mwenyezi Mungu. Mwanamke akikukataa, amekuongezea siku zako za kuishi. Chukua hicho.
Watu hatujui hilo bwana.
Hujui?
Wewe mwanamke,
Kwa hiyo waache kupiga show za mchongo.
ngoja kwanza hapo turudi kwanza. Mwanamke akikukataa,
Mwanamke akikukataa, amekuongezea siku za kuishi. Kama zilikuwa siku 300 na za mwaka, zinaongezeka kidogo.
yaani kama mwanamke amekataa mistari yako,
Wewe fly. Wewe usikasirike, no.
mimi sikutaki mimi, sio level zangu wewe.
Na usimbembeleze. Usimbembeleze. Achana naye. Kuna mwingine Mungu ameshakuwekea huko, ndio hitaji lako. Huyu alikuwa kunguru tu.
Nguru.
Anapepea sasa je. Unaona fi mwanamke kukataa kwani yeye? Allah ndo anapanga wewe una nani? Wewe una nani? Wewe una nani? Mkeo ni huyu. Nimekushushia wewe mkeo. Umehangaika, mkeo ndo huyu sasa. Na ukiwa naye buru mambo yanaenda.
Turudi hapa sasa kwa Harmonize.
Sasa Harmonize ndo mwanamuziki anayetuheshimisha sasa hivi. Waache kupiga show za peleka mkono juu, peleka mkono chini. Tutaibiana simu na kila siku simu zinaibwa. Hivyo kwa mfano simu kama hii hapa. Unaona hii? Tajiri mimi kanipa hii. Huu mzigo nimetoa na tajiri. Mama nasema atumia Tecno, sijui atumia hii hapa. Pumbavu zenu wenyewe. Umeelewa sijui? Alafu mimi nifanye ya. Ndoto yangu kwa pue. Nishatumia Tecno na mmeshanisema mitandaoni sasa hivi nina kitu kikali. Nyosha mikono juu tafadhali. Kwani ukisema hivyo ninaondoka zangu. Najua huyu hataki amani yangu mimi. Anataka niende nyumbani nilie mimi. Hicho ninachokuja nacho, hicho hicho ninachokuja nacho, ukichukua mimi naumia. Bado simu yangu nyosha juu. Sio kweli. Mimi ujinga usifanye. Kwa hiyo Harmonize ni msanii ambaye yeah, wanaimba wao. Wao wananyosha mikono. Alafu wao ndio wanasema imba muziki huu. Imba muziki huu. Sio yeye anawaambia nipige ngoma gani. No. DJ anaambia tulia.
Wasikilize.
Wasikilize hawa wauni. Hawa ndo Harmonize. Hawa ndo Konde Gang. Hawa ndo Tembo, hawa ndo Twiga. Wasikilize hawa. Mimi nawasikiliza hao na mambo yangu yanaenda kitaa. Sawa sawa. DJ 7 ameshatuacha, mkataba umeisha. Na nimemsikia Harmonize jana hapa nakwambia mwanaume ukiachwa acha kuongea ongea watu haya. Alafu kuna mjinga anakuambia mimi niko single. Mchepuko ndo mke, mke ndo mchepuko. Mmeshabuma. Habari ya mjini ni Harmonize. Nyimbo kama afu Mario kwanza iko wapi naye? Nyimbo ya kwake lakini hachachuki. Kwa nini? Mario nyimbo ya kwake lakini hachachuki. Alafu bro nitamtafuta. Mtaambia wewe vipi? Sisi tunahangaika kuposti kila siku, page zetu zinajaa wewe tu. Alafu mwisho wa siku wewe timu yako hiyo watu wanalala. Mambo hatutaki sisi. Sawa, changamka.
Anaposti Harmonize.
Okay. Harmonize? Sisi tunakesha kuposti kila siku wewe utasema ngoma la Harmonize ile kwa sababu anaweza kashachukua 100 kimoja, kazi, kashachukua cha watu, tunafanya kazi, lakini yeye achachuke sasa. Umeelewa sijui? Sio unapiga piga picha tu imeganda hivi. Hayo mapicha nini? Cheza we. Chachuka Mario. Timu Harmonize hatulali usingizi. Show tuna post nne nne. Akipigwa picha tuko naye, akiwa kwenye ndege tuko naye, yuko na Posho Queen tuko naye, wanafanya hivi tuko naye, yuko na mapolisi anapelekwa tuko naye. Haya Mario vipi? Unafeli wapi bro? Siku nyingine tutakataa kupiga collab na wewe.
Nyimbo ya kwake lakini mwenye ngoma haonekani.
Acha chuki. Esha imepelekwa ngoma na Konde Gang na Team Konde. Sawa? Mimi mwanangu kibao kwa Marekani. Mashabiki wangu wengi wa Marekani. Sawa bana. Mpaka leo boss naona kama amempost jamaa tajiri wangu mmoja hivi anamlasa mlasa na ndenga hivi. Yule boss wangu yule. Simu moja tu au sio bana? Dola buku, dola 2000 tunaishi mjini hapa. Umeelewa sijui? Sasa unakuja na marafiki hawana hata hela. Wewe unakuwa na rafiki mbongo ambaye anatumia 10,000 akupe. Sasa wa nini? Kuwa na marafiki wenye mipango. Kama kweli unataka kuwa na mipango. Umeelewa sijui? Lakini mwisho wa siku wanatakiwa wafanye kazi kama Harmonize. Harmonize maskini ya Mungu, mashabiki wanampenda. Mwijaku alishaongea, hivi Harmonize wewe ni nani?
Mwijaku.
Nakoenda, iwe kijijini, iwe Chinji, iwe wapi, watu hivi. Hicho Harmonize amefanikiwa.
Yaani kila chaka.
Na mihangaiko usimwache.
Yaani chaka lolote mwamba akienda
Hata umpeleke ndani huko, watu wanakuja. Hivi baba alilolifanya pale juzi Mbeya jana. Oya, so wewe nyie. Mwambino bye. Mwambino bye. Single, mchepuko mke mke mchepuko. Mtajuana wenyewe. Sawa bana. Hata mseme nini, mseme nini, mseme nini. Kataeni hata watoto wengine. Mmeshabuma. Habari ya mjini away. Habari ya mjini Harmonize. Keki imeshafunguliwa ya kuleta nyie. Nashangaa mpaka sasa mnashindwa kuidonoa. Mnaogopa nini?
keki.
Harmonize tu keki leo. Mwisho wa siku ikiisha, mchawi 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 nani? Na nyie imbeni nyimbo. Ukitoa ngoma mzuri, sawa bana, huwezi kuambia mchawi. Ukihit, huwezi kwa sema Harmonize anawanyosha sana jamaa wangu. Harmonize ndo habari ya mjini. Juzi nimemwona nani yule? Nani? Ustaz Juma namsoma. Hivi wewe Yule mpuuzi Mkenya yule mpaka anamkubali Harmonize. Sio swala dogo. Mchizi anaongea yule. Alafu mchizi hataki pinda pinda. Anaongea ukweli.
Kaspo.
Hey, anakuambia I say Harmonize basi. Nimekusema sana inatosha. Unajua, si ndio msanii bora Afrika Mashariki na Kati? Kwani hawajui? Na mpaka Ustaz Juma amempa kazi yule mwamba ya uchawa Kenya. Kwa hiyo Harmonize ana chawa mpya Kenya. Kama Mwijaku, mbona kazi mnayo? Na yule mwamba, ai, yaani yule mwamba akianza kuzungumza yule atafukunywa fukunywa, kwa sababu toka hapo anafukunywa fukunywa vitu ambavyo havipo. Wewe vijui, mimi sivijui, anafukunywa fukunywa. Sawa bana. Sasa yule akifanya kazi na Harmonize.
Wanamuita Mwijaku wa Kenya.
Ya, yule Mwijaku wa Kenya, jina lake kulijua sisi. Yule jamaa anajua. Yaani yule na Mwijaku. Yule mwamba anajua. Yaani yule mwamba akianza kufanya kazi na Harmonize, imeisha hiyo. Mtapata kila aina ya siri na data zote ataalisha yeye. Yuko Kenya, fuateni. Kama mnaweza. Ana data zote yule. Na ataalisha kweli kweli. Mimi sipo huko. Yule akipewa mkataba tu kama mkawa kula. Mtapata mengi ambayo mengine sio watu yajui duniani hapa.
Unadhani Diamond anaonaje the way Harmonize anavyokubalika kiasi hiki?
Diamond anafurahi na Diamond anaumia. Anafurahi atajipoza kwamba msanii wangu mimi nimemkuza mimi. Lakini anaumia. Anachokifanya Harmonize hata wewe ungeumia. Anachokifanya Harmonize hamna msanii anayefurahi. Sio Diamond tu, hata huko Kenya huko, hata huko Burundi huko, Rwanda, Uganda, kote huko hamna anayopenda.
Udogo vipi huyo?
Udogo vipi huyo? Kila ukimzumu hivyo wamuone. Ameshakwambia hata ukienda kwa mganga unaambiwa mtu kafa. Lakini kwenye media unamuona. Kwenye show unamuona. Lakini ukienda kwa mganga, mganga amuone kwamba huyu mtu hayupo muda. Ameshapigwa X kanya na huyu kishaenda kwa Allah huyu. Kumbe wapi? Mtandaoni yupo. Show yupo, yupo na Posho Queen, Mayo kuna Away na Mario. Lakini ukienda kwa mganga unaambiwa nimekufa. Alafu mazishi na matanga mwanaume yupo.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?